Taasisi ya Twarikatul Kadiria Arrazikia Jailania Tanzania tuna mambo makuu manne. Kwa majina naitwa Sheikh Haruna Hussein Lote. Tuna mambo makuu manne. Jambo la kwanza, bismillah, tunawaomba Watanzania wote zaidi ya milioni 50 ambayo wako katika nchi hii na wale waliojiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Moja, watimize wajibu na haki yao ya msingi katika nchi hii ya Tanzania kwenda kwenye vituo vya kupigia kura na kuweza kumchagua kiongozi au kuwachagua viongozi kuanzia ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge mpaka ngazi ya urais. Ni wajibu na ni haki yako ya msingi kwenda kulifanya hili, na ukiacha utakuwa umepoteza haki yako ya msingi ambayo itasababisha ndani ya miaka 5 ijayo usiipate tena. Tume ya uchaguzi ambayo inasimamia uchaguzi wa mwaka 2020, naomba itende haki. Nikisema itende haki, yule atakayoshinda kuanzia ngazi ya urais, ngazi ya ubunge, ngazi ya udiwani akatangazwe. Tume ya uchaguzi itatenda haki kwa sababu viongozi waliochaguliwa kusimamia uchaguzi huu wa mwaka 2020, mwenyekiti wa tume, mkurugenzi wa tume Dr. Wilson Mahera, ni watu waadilifu na wana hofu ya Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa wana hofu ya Mungu watakwenda kusimamia haki. Taasisi ya Twarikatul Kadiria Arrazikia Jailania Tanzania inaamini kabisa kwamba tume ya uchaguzi itatenda haki kwa sababu wana hofu ya Mungu, na hakika tarehe 28 baada ya uchaguzi tutapata kiongozi aliyoshinda kihalali. Tunaamini tutapata kiongozi aliyoshinda kama vile Mungu alivyomteua huyu, ana haki ya kutupeleka mwaka 2025. Jambo la nne, wagombea waliogombea nafasi mbalimbali za uchaguzi kuanzia ngazi ya urais, ubunge mpaka madiwani. Tunaelewa na makundi wana ushawishi mkubwa sana katika nchi hii. Napenda kuchukua fursa hii kuwaomba, kama tulivyosema katika kauli mbiu yetu ya taasisi ya Twarikatul Kadiria, kuna maisha baada ya uchaguzi, Tanzania kwanza. Naomba wafahamu kwamba hivi Tanzania kuna watoto yatima, kuna wamama wajane, kuna walemavu. Kupitia makundi walionayo wasije wakahamasisha fujo katika nchi yetu, na hili tunalikemea kweli, wote kwa pamoja kama viongozi wa dini tunalikemea, tuwezi tukaliafiki. Kiongozi yoyote ambaye ni anajitambua amepewa dhamana ya kusimamia jamii, ana wajibu wa kuona pale ambapo kiongozi anakwenda kinyume na sheria, kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili jeshi la polisi wasimamie, wajue wanatekeleza nini na wanafanya nini, kwa sababu kuna mamlaka ambayo wewe unaweza ukayafanya katika mwisho wako na baadaye wengine wakayafanya. Jambo la mwisho kabisa, nichukue fursa hii hadhimu kabisa kuwaomba tena Watanzania wote tarehe 28 wajitokeze kwa wingi. Watanzania milioni 29 waliojiandikisha katika daftari la kudumu wakapige kura, kwani ni haki yao ya msingi, na wasipofanya hivyo watapoteza haki yao muhimu sana hiyo tarehe 28.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Amen.
Allahumma ya rabbi ja'alna fihi min al-maqbulin.
Amen.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya mtume wetu ushushe rehma na amani ndani ya taifa letu la Tanzania.
Amen. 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 Amen.
Uteulie viongozi waliokuwa wacha Mungu, waliokuwa wanyenyekevu, wenye kujali wanyonge, wenye kuonea huruma wadogo, wenye kuonea huruma wakubwa.
Amen. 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 Amen.
Kwa baraka ya mtume wetu tunaomba kwa jina lake na baraka zake, sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam.
Amen. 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 Baba mchungaji.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.